Mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma Mpuya mwenye umri wa miaka 45, mlinzi wa maduka ya mfanyabiashara, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana katika eneo lake la kazi mjini Shinyanga. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo Septemba 17 mwaka 2025 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwili wa marehemu ulikutwa umefungwa sehemu za mikono na miguu na kuwekwa chini, huku baadhi ya mali zilizokuwa dukani zikidaiwa kuibiwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya Bwana Filimon Chikala ameeleza kupokea taarifa za tukio hilo kutoka kwa wananchi na kufika eneo la tukio kwa ajili ya hatua za awali. Alipohojiwa, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa jeshi la polisi limeanza uchunguzi wa kina na kuthibitisha kuwa limemshikilia mtuhumiwa mmoja kwa mahojiano zaidi. Huku jeshi la polisi limewahimiza wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu na kuimarisha usalama katika mkoa huo. Na hii ni Tmedia Two, subscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza upate habari mbalimbali zinazovuma. Na mimi ni Loisi Skila.